Kama alivyoelezwa ndugu yangu hapa, mimi kwa majina naitwa Mored Kaisi na mimi niko hapa kama marketing manager wa kampuni ya 22Bet. 22Bet ni kampuni mpya ya betting ambayo imeanza kuoperate sasa hivi rasmi mwaka jana mwishoni Tanzania. So katika vitu vilivyotuleta hapa, cha msingi kabisa, cha kwanza ilikuwa ni kuitambulisha kampuni rasmi, nadhani kwenye hivi vibanda umiza, lakini pia kwa Watanzania in general kwenye mainstream media. Nimetumia neno rasmi kwa sababu tumekuwa tukipita kwenye hivi vibanda umiza zaidi ya 50 nadhani vinafika sasa hivi, tukiwa tukishirikiana nao kwa namna moja au nyingine, lakini nadhani ni mara ya kwanza tumeita press kabisa ili kuweza kuintroduce kampuni kwenye mainstream media na kadhalika. Yes. So agenda ya muhimu kabisa iliyotuleta hapa ni tunataka tuanze kujenga mahusiano kati ya hii kampuni ya 22Bet na watu wa vibanda umiza. Kwa nini tumechagua vibanda umiza? Kwanza sisi kama kampuni tuna jukumu la marejesho ya kijamii, wanaita corporate social responsibility. Kwa hiyo hii ni moja katika namna ya sisi kutimiza majukumu yetu, lakini vile vile tumechagua vibanda umiza kwa sababu tunaamini kwamba mpira, mashabiki wa mpira na mashabiki wa mchezo wa damu kabisa wanatoka katika sehemu kama hizi, na vile vile tumeona kama ni watu ambao huwa wanasahaulika sana kama wadau wa soka Tanzania na michezo kiujumla. Kwa hiyo sisi kama kampuni katika jukumu letu la kutimiza la marejesho ya kijamii tumeona tuanze tuje huku na tuwalenge hawa watu ambao kwa namna moja au nyingine tunaona wamesahaulika, hawajawa prioritized as much. Kwa katika kujenga mahusiano hayo, cha kwanza kabisa tutawapa promotion kama mnavyoona hivi leo tumekuja na media, hizi mainstream media tu, kama sehemu ya kuwapa promo katika ajira zao za kila siku na kuviheshimisha na kuziheshimisha hizi sehemu za aina hii ambazo tunaamini ndipo mpira wenyewe ulipo. Lakini vile vile tumekuja na bango kama mnavyoweza kuona nyuma yangu, ni ubao actually, sio bango as such, lakini ni ubao ambao hizi sehemu zetu za vibanda umiza huwa wanapenda sana kuandika listi ya mechi za mpira. Kwa hiyo wanaweza wakautumia huu ubao wa chuma kuandika mechi zao za mpira. Kwa hiyo lakini ukiacha tu ubao, tumekuja pia na t-shirts, tumekuja na kofia vile vile ambazo tutaziwasilisha kwa ndugu zetu wawili watatu wa hapa. Lakini zaidi pia tunategemea kuendelea kuongea na watu wamiliki wa hivi vibanda umiza, watueleze ni vitu gani vingine wao wanaona tunaweza tukasaidiana au tukashikana mkono kwa namna moja au nyingine. Tulikuwa tunafikiria labda hata TV hizi tuwaletee TV kubwa zaidi, lakini vile vile tulikuwa tunafikiria labda wanaweza kuhitaji maboresho kidogo kwenye maeneo yao kama hizi sehemu wanazokaa, labda aidha kwenye mabenchi au katika namna nyingine yoyote ambao wao wanaona sisi kama kampuni tunaweza tukashikana nao mkono kwa namna moja au nyingine. So cha msingi ni hayo. Kama nilivyosema, lengo letu lilikuwa ni kutambulisha kampuni, nadhani tumefanya hilo, lakini vile vile tunataka huo ndio mwanzo wa mahusiano mazuri kati ya sisi kama kampuni ya 22Bet na watu wa vibanda umiza in general. Yes, kwa kifupi ni hayo tu. Naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza na kwa kunipa muda wenu. Sijui kama kuna maswali mnaweza mkaniuliza.
Nadhani sijui tumalize na hawa wawakilishi wa baadhi ya mabanda ili kama kuna maswali tuulize. Inabidi tupishane hapo ili tusipate shida. Unaweza ukainuka ukakaa kwa huyu.
Okay.
Ila mwenyeji sasa nianze ama? Kaa hapo basi.
Mwenyewe itakuwa vizuri.
Sema neno lolote la shukrani.
Kwa majina naitwa Nasibu Ramadhani, ni mmiliki wa banda hiki, kibanda umiza eneo hili. Cha kwanza natoa shukrani kwa kampuni hii kuja kutembelea sisi kwenye eneo letu. Hilo kuna changamoto nyingi ambayo nilimsikia mkurugenzi alikuwa anaongea hapa. Ni changamoto kama watatusaidia labda kwa kutengeneza baadhi ya mabenchi na kutuwekea matangazo ili mradi wavutie zaidi wateja ambao wakija kuangalia mpira kupata burudani kwenye eneo hili. Sina la ziada, naweza kusema nawashukuru sana kwa kuja kujumuika pamoja na sisi. Asanteni sana.
Jina naitwa Mbugane Mohamedi, nina kibanda umiza Mwananyamala B kwa Mama Zakaria. Napenda kuishukuru 22 Beti kwa msaada uliotupatia, tunawashukuru sana. Kikubwa tunachowaomba, changamoto kwenye kazi zetu zipo, kama alivyotoka kusema mwenzangu hapa, mabenchi wasiishie tu kwenye tisheti na maubao ya matangazo, watupatie hata viti ili wateja wetu wanapokuja kuangalia soka wawe wanakaa kwenye sehemu nzuri, hasa hivyo viti, kwa sababu mabenchi yetu haya baada ya siku tatu nne huwa yanaharibika. Kwa hiyo msaada mkubwa tunahitaji viti. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nafasi ya maswali. Swali kwa
Kama kuna maswali ndugu zangu yoyote yale, hata kutoka kwenu wadau.
Bora swali.
Naam. Kati 22 bet na bet zingine. Okay, cha kwanza 22 bet ina bonus ambayo ni 100%. 100% bonus. Yaani kwamba initial deposit unayoiweka unapata mara mbili ya hiyo hela. Kwa hiyo kama umeweka 5,000 una bonus 5,000 nyingine inakuwa 10,000. Kama umeweka 10,000 una bonus nyingine inakuwa shilingi 20,000. Kwa hiyo ni bonus ya kipekee sana ukifananisha na kampuni nyingine za betting. Lakini vile vile urahisi wa kuweka na kutoa hela. Sababu sisi tuna operate na I think kuna njia zaidi ya 30 za kuweka hela na za kutoa. Kuna hadi PayPal, kuna online ways ambazo unaweza ukaweka hela na kutoa. Na mitandao, ukiweka mitandao yote, benki karibia zote. Kwa hiyo hiyo pia ni nadhani ni moja ya vitu ambavyo 22 bet iko tofauti na watu wengine. Pia na hii style yetu ya kuprioritize jamii ambayo inatuzunguka. Yaani hatujataka tu tuwe kampuni ambayo inatengeneza faida alafu maisha yanaendelea. Lakini tumeona tukae vizuri sana na jamii inayotuzunguka na watu ambao kwa namna moja au nyingine tunaona kama wamesahaulika, ambao ndio tumekuja leo rasmi kwa ajili ya kuaddress hilo. So I think hayo yanaweza yakatutofautisha sana na kampuni nyingine za betting. Yeah.
Mpaka sasa hivi idadi ya vibanda umiza ambavyo mmeweza kuvitengeneza?
Kuna nini? So far nadhani 50 vinafika. Inaweza vinafika kati ya 40 mpaka 50. Sababu tumeanza, ni zoezi ambalo tumelianza muda. Ndio nimesema leo tunatambulisha rasmi kwa sababu tulikuwa hatujawahi kuita watangazaji au hatujawahi kuita press au hatujawahi kuita media. Lakini tulikuwa tumeshaanza kushirikiana na vibanda sehemu tofauti tofauti wilaya za Temeke na wapi tulishapita sana. Kwa hiyo tumeshirikiana nao kwa namna moja au nyingine. Sasa hivi tuko tayari zaidi, ndio tumeona basi ni muda mwafaka wa kuintroduce hili jambo kwenye mainstream kabisa. Haya.
Kwa Dar es Salaam pekee.
Naam.
Zoezi hili la kutoa mabango hayo kwa Dar es Salaam ama litafika kwenye mikoa yote kwa jumla?
Naam. Litafika. Litafika kwenye mikoa yote, na uzuri tunavyoanza hivi taratibu taratibu, tunawapa pia hivi vitu wanatueleza pia changamoto zake. Kwa mfano kulikuwa kuna ushauri kwamba mabango yaongeza kuwa makubwa zaidi, unajua. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza size hiyo, na sio tu hatutaishia kwenye mabango kama nilivyosema, hata television tunaweza tukanani na mabenchi kama walivyokuwa wanasema wenyewe. Kwa hiyo ni zoezi endelevu, na ndio maana kama mlinisikiza vizuri mwanzo nilisema huu tunataka uwe mwanzo wa kutengeneza mahusiano. Yaani hakitakuwa kitu ambacho tutakifanya tu leo alafu kila mtu anaondoka anaenda, lakini tutakuwa tuko pamoja taratibu hivyo hivyo na pamoja na wadau wetu wa vibanda umiza. Na